Asante sana. Asante. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Reverend Cornelius Simiyu, uongozi wote wa Coast PAG, viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na Governor wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, Deputy Party Leader wangu Mheshimiwa Osotsi na viongozi wote ambao nitawatambulisha hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndio Sifuna. Wale walisema hatuingii hapa, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Reverend, vile Reverend amewaambia kila wakati ambapo mimi nimekuwa na vita vikali, dhoruba juu ya maisha yangu, nimepata fursa ya kuja hapa kuombewa ili Mungu aniweze kunipa nguvu ya kustahimili hiyo dhoruba. Mheshimiwa Reverend Cornelius alinipigia simu akaniambia, Sifuna, tunaona dhoruba ambazo unapitia, na sisi kama watu wako, sisi watu ambao tumetembea nawe safari ya kimoyo, tunataka urudi nyumbani tukuombee kwa ajili ya vita ambayo iko mbele. Wamenisema, wameniwekea mitego, wamenipangia hila, wanahubiri amani huku wakininolea visu. Sasa sisi tumesema leo hii na sisi tutarudisha miguu yetu chini kwenye sakafu kuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe nguvu ya kusimama na nyinyi wananchi. Na tukasema vita hivyo kwa sababu ni vikali, tutakuja hapa kwanza Coast PAG tupate upako wa Mwenyezi Mungu. Maadui wetu wakituona wenyewe wataanguka chini tu. Maana tuko hapa. Reverend, tumekuja kikosi kikubwa. Unajua kuna wengine ambao wamesahau njia ya haki na njia ya wananchi, wanaongea sana, mnaweza fikiria wao ndio wengi. Mimi nawataka kuhakikishia haswa ndani ya chama cha ODM, wale ambao wanashikilia maadili ya Baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza maadili ya Mheshimiwa Raila Odinga. Nataka niwajulishe viongozi wako hapa na ambao watakuja waseme nanyi, hata kujitambulisha tu kwa jina. Hatutazungumza siasa nyingi hapa, lakini tuko na mkutano pale nje pia. Wamesema Sifuna hawezi kuongea Kawangware. Bana befe mulembe esese mwanjibula mwasomia mwamba kama ese mundu kandikhirisia kweli bali Sifuna yuno anyala kario. Wacheni bwana, wacheni hiyo maneno. Tuko hapa na viongozi wengi, nitawataja majina na nikikutaja jina njoo uweze kusalimia hili kanisa kwa kifupi, alafu tutaenda kwa kipindi kingine. Reverend, hawa watu ambao wamekaa hapa si watu wa kuambiwa kitu mara mbili. Vile tumeingia pale tumeona hali ya ofisi yenu, si ndio? 1.2 jameni, sisi sio wezi, sisi sio matapeli. Lakini na sisi Mungu ametubariki, si ndio? Tayari tuko na zaidi ya 200,000 hapa, kwanza tutoe hiyo. Alafu on Wednesday Reverend Cornelius ukuje ofisi yangu uchukue 1 million kutoka kwa hao. Hiyo tumemaliza, si ndio? Na nyinyi kwa sababu najua mnaamini Mwenyezi Mungu, maandiko inasema msiruhusu mikono ambayo imemwaga damu na kunyanyasa wananchi kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie hapa, pesa za hawa viongozi ambao wametoa hapa, Babu hajadhulumu mtu mahali. Karibu tu kwa pole pole. Mheshimiwa Orengo, hakuna mali ya mtu ameiba. Pesa zetu tukiwapatia ni safi, na tunataka uwepo wa Mwenyezi Mungu uweze kushuka juu ya haya madhabahu. So hiyo 1.2 tumemaliza. Asante. Haya, tuko hapa na ndugu yetu Edwin Ng'ong'a. Unataka kusema jambo ama utasalimia tu? Asimama tu usalimie Edwin Ng'ong'a wakuone. Huyu amekuwa mwandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga kwa miaka mingi na anatukumbusha kila siku msimamo wa baba.
Tuko na ndugu yangu hapa ambaye ni former MCA wa Kiile, anaitwa Elias Otieno. Wacha wasalimie dakika moja tafadhali.
Na Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nataka kusema vile Seneta Sifuna anasema, mimi ni Sifuna, mimi ni Amadi. Mnakumbuka Amadi ng'ombe ya grade? Ng'ombe ya grade. Sasa tumerudi na tuko hapa. Sisi ni watu wala ambaye tunasimama na wananchi, tunataka kulinda wananchi, sio tunalinda tumbo yetu. Hawa wanasema wanalinda ground, lakini sisi tunalinda watu gani? Wananchi, si ni sawa? Kwa haya machache, nyinyi wananchi musiende kwa two term, tuiwe watu wa one, one, one. Asanteni sana.
Haya, nataka waheshimiwa wafuatao, kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Tafadhali mje tu nyinyi wote. Mheshimiwa Cecilia Ayot ambaye alikuwa MCA kule Laini Saba. Haya. Mheshimiwa David Okello yuko wapi? David Okello. Mheshimiwa Pius Otieno, asante sana kwa kuja. Mheshimiwa Francis Ngesa yuko wapi? Mheshimiwa Mayunzu ako hapa na sisi. Haya, nimeacha nani former MCAs? Oh, Mheshimiwa Ayoi. Mheshimiwa Ayoi. Kwa kifupi tu ndio hii, tumia hii, tumia hii.
Bwana asifiwe. Asante, sitaenda kwa mambo mengi. Viongozi wetu ambao walikuwa wamezuiwa wamefika kwa sababu wanatetea nyinyi. Ni nani anajua Gavana Orengo? Wakati baba ameibiwa kura kila wakati, Aggrey Orengo amesimama na baba Raila Amolo Odinga kila wakati. Kwa hivyo mahali ako hapo ndio mwananchi yuko. Yeye hataki kujua mtu mwingine, anajali mwananchi wa kawaida. Tumewekewa vizuizi mingi, ati Sifuna ambaye amechaguliwa Nairobi asiingie hapa. Nyinyi mtakubali Sifuna akose kuingia hapa? Mtakubali Osotsi ambaye niliwaambia kutoka jana anakuja akose kuja hapa? Bana vitu barusha Osotsi amurikuiza. Ngapi wanasema Osotsi oye? Sifuna oye! Babu Owino oye! Hiyo ndio Clarion. Na tunataka kusonga tuende hiyo njia. Mungu akipenda tutawaeleza ukweli. Na ukweli ni kwamba pesa inabebwa na magunia. Kila mahali wanatupa, lakini sisi tutasimama na nyinyi. Lazima tuwaonyeshe mwelekeo. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Owino. Kuna kijana yetu hapa anaitwa Dadi. Dadi, kwa kifupi tu tutazungumza kule nje.
Bwana asifiwe. Mimi ndio dadi na mimi ndio komanda. Si walisema wageni hawezi ingia. Mimi ndio youth leader Dagoretti North na mimi ndio coordinator Nairobi County, na lazima viongozi wetu wangeingia. Asanteni, tuongee huko nje.
Asante Mheshimiwa Dadi kwa kazi nzuri, kwa kulinda wananchi, kwa kulinda chama. Sasa nataka niwatambulishe waliokuwa wabunge hapa Nairobi. Tuko na mzee mzima anaitwa Ruben Ndolo. Yuko hapa. Ruben Ndolo, ichoke seko saida kandala kene kurusi nje. Asante sana.
Haya, Bwana asifiwe. Abana befe mlembe, mlembe handi. Unajua, mimi sitasema mengi hapa leo kwa sababu Reverend ni kijana wa huko nyumbani kwetu, na yeye tumefanya naye mambo mengi sana Simiyu wakati mimi nilikuwa huko, na yeye wakati tunaanzisha ODM huko kwetu, yeye ndio Alituombea hiyo siku, na kijana wangu mwingine yuko huko Bungoma sasa anaitwa Majembe. Wao ndio walituombea. Kwa hiyo Bwana Mungu, Bwana Reverend, Mungu afanye miujiza. Hawa vijana vile amewaambia saa hizi mimi ni president wa Commonwealth nzima, na ndio sababu nakuja kuchunga hawa vijana. Hakuna mchezo, tumetoka safari na wao, mimi najua hawataleta mchezo, na Mungu vile nimesema atafanya miujiza. Ikiwa tulipeleka huyu president sasa yuko na Simiyu na sasa yeye ni president, kwana huyu kijana hawezi kuwa president ama Orengo hawezi kuwa president? Au huyu, unajua huyu hata juzi nimemtuma, unajua nyanyangu anatoka Bunyore, anajua hata juzi nimemtuma pesa akaenda kusaidia anti yangu amekufa huko. Mimi ni chuma, nasikia tutapelekana hii dunia, hatutarudi nyuma, na nimewaambia wakirudi nyuma wataona cha moto. Mungu awabariki, asante. Huko nyuma, huko nje ndio tutapiga siasa. Mnasikia? Lelo ni lelo, abalanga mkamba ni ubei.
Asante sana. Kama umekuwa former MCA ama former MP na nimekusahau, ninakutambua ndugu yangu. Tafadhali, kwa sababu ya muda, na nitakupa nafasi kule nje. Nataka nimuite MCA wa Kilimani ambaye pia ni kiongozi wetu kwenye bunge la Nairobi, Mheshimiwa Moses Ogeto.
Reverend Kanisa, Your Excellency the Governor of Siaya, Deputy Party Leader, Secretary General ya chama ya ODM na wabunge wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Reverend, tunakushukuru sana. Tunajua wewe umetishiwa, lakini hata sisi walifunga barabara wakichoma tairi, tukawaambia lazima tufike. Ati shida yao ati ni Sifuna na Gavana James Orengo na Babu Owino, ati wao wataki waombe. Wao si ni Wakristo? Si wao ni Wakristo? Si wako na haki ya kuongea kila mahali? Bila amesema mimi ni MCA ya Kilimani, katibu mkuu mimi ni chairman hapa ya ODM. Na tena mimi ndio kiranja walio wengi katika bunge ya Nairobi. Vile umeona kanisa imefurahi, Reverend, pole, sikurudi tena. Tulikuja ukatupea, ukatuombea, pole. Naomba msamaha, unisamehe na unishikilie mkono uendelee kuniombea. Hapa tuko na vijana na tuko na, unajua katibu mkuu hapa, ukiangalia tena iko orange. Iko chairman ya Kabiro hapa. Chairman ya Kabiro ndio ule wa chama ya ODM. Chairlady? Chairlady. Youth leader. Katibu mkuu wa wote wote ni wa ODM. Youth leader. Sasa mimi siwezi ongea siasa mingi, lakini ayawi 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 ayawi. Asanteni sana.
Thank you. Haya, mumefurahi kuona wageni, munataka kuwajua vizuri, si ndio? Haya, tuko na ndugu yetu kutoka kule Busia, mahali inaitwa Funyula, anaitwa Daktari Oundo, yuko na sisi. Mheshimiwa Daktari, njoo utusalimie sisi watu wa Nairobi.
SG, Governor, Reverend Simiyu, na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristu. Emirembe ky'omwami kibene nangwe kiswane buli abundu yesi yesi. Mimi nina furaha sana kufika hapa siku ya leo. Nimesikia maombezi ya Reverend Simiyu, tunakushukuru sana. Vile umesema, we will ride the storm. Mimi nikisimama hapa nikushukuru viongozi wote ambao wamekuwa wako hapa. Mimi nimechaguliwa kwa chama cha ODM. Nikisimama hapa, mimi ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga alituambia usione gharika, you should not see a storm and cow like a coward. Sisi sio sisi, si waoga, sisi ni wananchi watukufu, tutatetea shughuli zenu, tutatetea haja zenu mpaka mara ya mwisho. Nikiwa hapa siku ya leo, najua wazazi wengi wako hapa, wanayo shughuli, wanateseka kupeleka watoto wao shuleni. Na kila siku tunaambiwa sijui uchumi imeboreka, sijui shule ni bure, elimu ni bure. Tunaomba kanisa waombee, wao waongo, shetani ashindwe. Asante sana.
Haya, mumesikia sauti ya Busia, si ndio? Tunataka tuteremke mpaka eneo la Kisii. Kwanza nipeane pole za Mheshimiwa Anthony Kibagendi, mbunge wa Kitutu Chache South, ambaye alikuwa aje na sisi lakini amechelewa kidogo. Nataka niwaitie mbunge wa Kitutu Masaba, anaitwa Mheshimiwa Clive Gisairo. Njoo usalimie hawa wa ndugu zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza Reverend Simiyu, asante kwa kutukaribisha, na ningependa kumshukuru sana Super Senator Sifuna. Jana alinipigia simu akaniuliza niko wapi, nikamwambia usijali mahali niko, wewe nipe amri. Kama Secretary General wangu akaniambia Engoko. Kule kwetu wananiita Engoko. Engoko kwa Waluhya ni Ingoho. Engoko kesho na kupeleka Kawangware. Nikamwambia yes sir. Leo niko hapa, sitasema mengi mengi, tutaongea kule nje. Tumekuja kumwomba Reverend na nyinyi washirika wote wa kanisa, muombee hili taifa mambo matatu. La kwanza, vile mwenzangu amesema, mimi nakaa kwenye kamati ya elimu kwenye bunge. Yale yote mnaambiwa mpeleke watoto shule with or without uniform, ile ni siasa na porojo. Kwa maana mtoto atakula nini akifika pale? Hizo ni siasa duni. Ukweli ni kwamba wanawacheza shere. Tuombee watoto wetu na wazazi ambao wasiojiweza. Cha pili, tafadhali kama kanisa, kuna taifa rafiki ambalo linaitwa Singapore. Balozi wao ambaye ako katika ikulu ya rais ya Kenya, mumuombee huyo balozi. Ndio mwaka kesho, wakati muhula wake wa ubalozi unaisha, arudi kule Singapore, aende wakaishi kule kwa amani. Tunaelewana? Tulikuwa tumemkatia ticket, lakini Sifuna akaniambia hapana, kwa maana hataenda peke yake kule Singapore kama balozi. Ameamua kutafuta watu ambao ataenda nao, wengine wako kwenye chama chetu cha ODM. Kwa hivyo Sifuna akaniambia tukishikana mkono na Governor Orengo, Deputy Party Leader Osotsi, sisi tutawatafutia charter flight ambayo itawabeba wote warudi Singapore. Alafu taifa la Singapore, lile deni la kutumia nyumba yetu ya ikulu ya rais, hiyo we will waive it, hatutawacharge. Kama taifa tumuombee afya njema, ndiye akitoka atoke akiwa na afya njema. Asanteni sana.
Haya, tunasonga vizuri. Kuna kijana mdogo hapa anaitwa Engineer Nofason Barongo ambaye ni mbunge kutoka eneo linaitwa Borabu. Karibu.
Asante sana Secretary General Edwin Sifuna. Wana Coast PAG, Bwana Yesu asifiwe. Mliniomba msamaha ya kwamba wengine wetu hamtajua majina yetu, na mimi nilikuwa naomba pale kwamba mtu asijue jina langu kwa sababu ningependa kujitambulisha mimi mwenyewe.
Ukitaka kuona majani chai, kuja Bomachoge Borabu constituency. Hizi mboga zinaitwa saga, mtere, managu. Hizo mboga zinatoka constituency kubwa na nzuri ya Bomachoge Borabu. Na mimi niko na bahati nzuri sana ya kuwakilisha hiyo constituency. Jina langu ni Obadia Barongo. Pale Bomachoge wanasema wako na ajenda. Ajenda ya kwanza ni kwamba wakulima wa majani chai hawajapokea pesa kama sehemu zingine za Kenya. Pesa zao zimefujwa. So ajenda ya wakulima wa majani chai Kisii wamesema katika uongozi wa juu ni one. Wamesema katika uongozi wa juu kabisa, ili bei ya majani chai ambayo wanalima pale nyumbani iwe nzuri, Kasongo must. Na Gusii nzima ikijumlisha Kisii County na Nyamira, wamesema kwamba tunakumbuka sisi ndiye tunachagua viongozi. Hakuna kiongozi yeyote hapa mbele ambaye amejichagua mwenyewe. Kunaye? Wananchi, kazi yetu ni kuwakumbusha kwamba mkisahau nguvu zenyu, viongozi watawadhalalisha. Lakini mkikumbuka nguvu zenu, wakati mabadiliko yatahitajika kufanyika huko juu, jukumu litabaki kwa nani? Jukumu lina nani? Jukumu ni lenu la kuhakikisha kwamba viongozi hawa ambao mliwachagua wanafanya kile ambacho mliwachagua kufanya. Na wakishindwa, kazi yenu ni kuhakikisha wanaenda nyumba. Asante sana Bwana Sifuna. Marehemu Baba Raila Odinga alikuwa anasema usione simba amenyeshewa ukafikiria ni nini. Secretary General, tupatie mwelekeo. Chama chetu hakijakuwa chama cha kujipendekeza. Chama chetu kimekuwa chama cha kubembelezwa kisaidie uchumi wa nchi ukue. Kweli ama si kweli? Na chama chetu hakina nguvu isipokuwa kwa wananchi ambao ni wanachama wa chama hicho. Bwana Sifuna, tunataka kwamba mkutano uitwe mara moja, haraka upesi. Wananchi waulizwe ni one term ama inakuwa namna gani? Sawa si sawa? Sasa wananchi watukufu, nashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nitakapoondoka, wangapi mnipatia salamu za watu ya Bomachoge Borabu? Asante sana. Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 100,000 ili kuendelea kusupport kazi ya Mwenyezi Mungu. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Kijana mdogo huyo lakini anajiweza tu, si ndio? Mpigie makofi tena tafadhali. Haya, tunasonga vizuri. Nilikuwa maeneo mengine, kuja usalimie hawa ndugu zetu. Huyu ni senator kutoka Kisii. Asante sana.
Hamjambo. Nionyeshe hivi, nionyeshe hivi. Mimi kwa wale hamnijui, naitwa Richard Onyonka. Nimetoka Dubai saa 9 leo mchana. Mheshimiwa Sifuna aliniambia nikuje hapa leo, na mimi nataka kusema kitu moja tu. Honorable James Orengo, in 1992, 1982, sorry, nilikuwa nimeshikwa na mzee Raila. You are our lawyer. I am so happy to see you here today. I am so happy. Babu Owino, hold it boy. Shikilia, shikilia hapo.
Hamisi, shikilia hapo. Mimi nitawaambia hivi, naona hizi colors nimevaa. ODM ni chama ambayo mzee Raila alikuwa anasema, e Mungu nguvu yetu, ilete baraka. Those words have meaning. Haki iwe nini? Haki iwe ngao na mlinzi. Kwa wale ambao wameenda kwa William Ruto kuchukua pesa, chukueni pesa. We will never sell ODM. I am number 246. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Onyonka. Haya, tunaendelea kumaliza Reverend, tuvumilie tu kidogo. Nataka tupae kutoka Kisii tuende maeneo ya Trans Nzoia. Kuna kijana mdogo sana pale anaitwa Mheshimiwa Caleb Amisi. Karibu Mheshimiwa Caleb.
Haya, mimi ndio kijana power. Caleb Amisi ni mbunge wa Saboti. Nimewaletea salamu za watu wa Trans Nzoia. Mmepokea? Wacha tuone kwa ishara ya mikono wangapi wamepokea salamu. Sasa huko Saboti, Trans Nzoia hawawezi fika, nimewaogopesha. Pastor, umejua watu wanashangaa what is happening in ODM. Give me about 4 minutes niwape hii story. Wale mnatoka wangapi wanatoka Western hapa? Mirembe. Mirembe muno. Mbe baramu. Basi nze ni murogori. Ndi burwe bogori. Mnajua ile basi inaitwa Matunda basi. Sisi tumekuwa kwa basi ingine ya matunda moja inaitwa Machungwa basi. Hii Machungwa basi ilikuwa inaendeshwa na driver mmoja anaitwa Baba Raila Odinga. Tuko pamoja? Hii Matunda basi ikagongana na lori imebeba makaa, ilikuwa inaendeshwa na Kasongo. Baba akakufa kwa hiyo ajali. Tuko pamoja? Alafu tumekuwa na ndugu yake, alikuwa mmoja wa wale abiria, ametoka huko nyuma, amesema huyu ambaye amekufa ni ndugu yangu, wacha nikae kwa steering tuendelee na safari tulikuwa tunaenda. Tuko pamoja? Alafu sisi tukaona tumeingia njia panda. Njia moja ilikuwa nywe yenye tulikuwa tunaenda na baba inaelekea Canaan. Hii njia ambayo ingine ambayo ilienda na lori ya makaa inaendeshwa na Kasongo, wanasema iko na rough road, iko na vumbi, na anatuambia inaenda Singapore. Sasa tuko njia panda. Tuko njia panda, si ndio hiyo? Haya, unajua ukitaja Kasongo kidogo anazima microphone. Haya, wananchi tuko pamoja. Kobehala. Hapo kwa njia panda, mzee ambaye alikuwa ndugu wa baba amekaa kwa steering ya Machungwa basi. Amekatalia hapo. Ajui kuendesha, ajui breki iko wapi, ajui baba alikuwa anaelekea wapi. Sawa sawa. Sasa kuna wengine wametoka nje wameenda kuongea na ile driver wa makaa, lori ya makaa. Mmoja anaitwa Junet, mwingine anaitwa Wanga, mwingine anaitwa Simbarati. Wakati tunaona wanaongea, wanakunywa soda na mikate. Sisi ambao tuko kwa gari tunauliza, ni mnafanya nini na ile lori ambayo imetugonga? Wanakula mikate, hawataki kuongea. Sasa waabiria wa hii lori, waabiria wa basi ya Machungwa basi wamekasirika.
Wanauliza conductors, wanauliza Babu Owino. Babu Owino ndiye alikuwa kabisa ana train watu hapo, anapiga gitaa, anasoma verse kwa sababu tunaelekea Canaan. Sasa wanauliza Babu Owino, ulituleta kwa hii basi, kwa nini tunataka kuelekea tena kwa hii lori ya makaa? Wanauliza Sifuna, ulikuwa conductor, kwa nini unataka tuende kwa hii lori ya makaa? Wanauliza Orengo, wanauliza na hao wengine. Sisi tumesema abiria wa Machungwa bus wanasema Babu akishuka wanashuka na yeye, kwa sababu Babu ndio ako na change yao, hajawarudishia. Sifuna akishuka wanashuka na yeye. James Orengo akishuka wanashuka na yeye. Caleb Amisi akishuka wanashuka na yeye. Ndio maana tunasema tuitishe driving school inaitwa NDC. NDC Driving School ndio tujue who is the right driver of this Machungwa bus. Msiogope driving school, twende kwa driving school inaitwa NDC College of Driving Competence. Tuulizane, mule atashinda ndio atatuendelea kupeleka gari kule Canaan. Tuko pamoja? That is the reason why we are here. Pastor, mimi nikikuja hapa ninatoka Kitale, kanisa zangu ziko Kitale. Hapa Nairobi, naomba pastor uniandike kwa kitabu kwamba Caleb Amisi, MP for Saboti, is a member of this church. Na wakati unatoka kwa Edwin Sifuna kuchukua milioni, upitie kwangu uchukue 300,000. Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen, amen. Haya, si tunaendelea vizuri? Mheshimiwa Reverend, nimebakisha watu wazito peke yao, magavana wawili na deputy party leader mmoja. Actually ni magavana watatu na mmoja ni deputy party leader. Sasa si mniruhusu niseme tu mawili kabla hao wazito wakuje. Mheshimiwa Reverend Cornelius, imenivunja moyo sana. Tafadhali sikiza tu kidogo vijana. Imenivunja moyo sana jinsi ambavyo umetuelezea masaibu ambayo umepata eti kwa sababu tumeomba kuja kusali na nyinyi hapa Jumapili hii. Sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, hatuna ubaya na mtu yoyote, na hatukutaka kwamba kuja kwetu hapa kukuletea wewe shida, lakini naomba na wewe usimame ngangari. Kitu ambacho kinanishangaza, wale ambao wanakuthreaten, wanakutisha, wanakufuta kazi kwa simu, wao walisimama juu ya migongo ya makanisa kuingia katika zile ofisi ambazo ziko pale. Sisi Waluhya wanasema ukikunja ngumi namna hii upige matiti ya mama yako ambayo ulinyonya, hiyo laana haina dawa. Walikuwa kwenye haya madhabahu, wengine ambao wananiambia siwezi kuja hapa Dagoretti North, tulikuja na wao kwa hii kanisa tukaombewa, sisi sote tukapata viti. Mimi nawaachia Mwenyezi Mungu kwamba kweli kama watu ambao tulikuwa tunakuja nao hapa wakati ya kampeni mlikuwa mnaona wameshinda ndani ya gari ya Sifuna. Zile picha tuko nazo ni mimi na yeye, mimi na yeye kila mahali. Leo hii ati wanaweza kunipangia hila mimi wanidhuru. Mimi nawaachia Mwenyezi Mungu, manake vile nimewaambia, haki itapatikana. Kama mimi ndio mwenye makosa, haki itapatikana kwangu. Kama ni wao wenye makosa, Mungu ambaye tunaomba naye atanilipishia kisasi. Namba 2, huwezi kutisha viongozi wenzako. Mimi shida ambaye ninayo na ndugu zetu ndani ya chama cha ODM ni kwamba hakuna siku wamejaribu hata siku moja kutushawishi kwa nini wanaona njia hii ni bora kushinda njia hii. Siasa ni ushawishi, lazima uniambie, kwa sababu sisi baba alitufunza ya kwamba chama chetu ni cha maadili, na haya maadili yanajulikana. Viongozi wenzangu, baba alisema chama chetu kiheshimu demokrasia kwanza, chama na serikali ambayo tunaweka iheshimu haki za kibinadamu.
Na mwisho kabisa, uhuru wa wananchi. Sasa ukiniambia unataka kuzungumza na watu fulani mtengeneze mkataba, lazima uniambie hao watu na sisi maadili yetu kama inafanana. Nyinyi vile mnajua ambaye serikali ya UDA ambaye iko hapa, serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook unatumiwa polisi na DCI. Hao ndio watu tunaambiwa maadili yetu inafanana na wao. Maadili yetu haifanani. Baba told us to have conversations with like-minded political parties. You must persuade me. Uniambie kama kweli maadili yetu inafanana na zile vyama ambavyo wanatutuma kule. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, mimi naomba familia ya Mheshimiwa Raila Odinga iheshimiwe. Familia ya Baba Raila Amolo Odinga iheshimiwe. Kama hukuwa na nguvu ya kuingililia Mama Ida ama kuingililia Winnie Odinga ama watoto wake wengine wakati baba alikuwepo, hiyo nguvu umetoa wapi ya kuwaingililia sasa hivi? Tuheshimiane na tuheshimu kila mtu, manake ana mchango wa kutoa kwa ajili ya kustawisha chama chetu cha ODM. Nataka sasa nikuje hapa Nairobi niwaitie kijana mdogo anaitwa Mheshimiwa Babu Owino.
Jamii ya Mulembe, Mrembe hande, Mrembe swa, Mrembe te. Asanteni sana wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Asanteni sana, asante sana katibu wa chama cha ODM Bwana Super Senator Edwin Sifuna. Jamii ya Mulembe, nataka niwaeleze hivi. Bwana Bishop, mimi nataka nikupatie hope. Yesu Kristo, asante sana vijana wetu. Yesu Kristo alikuwa na 12 disciples, si ni kweli? Kisha Yesu alienda kwenye nchi mbili peke yake katika maisha yake. Yesu alienda Israeli na Yesu alienda Egypt wakati alipokuwa akifichwa asiuliwe, si ni ukweli? Kisha Yesu aliwacha wafuasi wake wote 12 na hao ndio walienda nchi za mbali zaidi kueneza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kama baba yetu Raila Amolo Odinga alituacha, baba ametuacha tukiona Canaan, na tunaona Canaan ndio ile. Nataka nikuhakikishie Bwana Bishop, umepigiwa simu, umekuwa threatened. Nataka nikuambie ya kwamba wafuasi wa Yesu Kristo wengine walipigwa na mawe wakieneza ujumbe wa Yesu, wengine walikatwa na panga wakafa, wengine walisulubiwa kichwa ikiangalia juu, wengine walisulubiwa vichwa vikiangalia wapi? Chini. Lakini mmoja tu ndiye hakuuliwa, anaitwa John. Kwa hivyo Bishop, hata leo ukienda, na sisi wote tutaenda siku moja, utakuwa unaenda na unaketi on the right side of Jesus Christ. Sasa usitishike, hata huyo ambaye anakuthreaten ataenda wapi? Jambo la pili, sisi kama wafuasi wa ODM, sisi tuta worship the God Almighty God. Sisi we will never worship the God of Nebuchadnezzar. Just like Shadrach, Meshach and Abednego, we will worship the Lord Almighty God. Hata mtuweke kwa moto, tutatoka wapi? Mkituweka kwa moto, tutatoka wapi? Na wakitukujia na sword, watukujie na spear, watukujie na mabunduki, wakuje na marungu na tear gas, We will go against them in the name of the Almighty God. Nataka niwaelezee. Kwa hivyo Bishop, sisi unatupaka mafuta. Wale wengine wakikuja hapa kanisani, waambie mafuta iliisha, wamwagie maji. Jambo nyingine, sisi kama wafuasi wa ODM tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuwahi toka kwenye ODM kwenda kutafuta vyama vingine. Hivyo vyama vilikuja kutafuta nani? Raila Amolo Odinga. Na hiyo ndio principle ambayo sisi kama wafuasi wake tutabaki nayo hapa chini. Kuna wengine wanatuambia wanataka kutupeleka Singapore. Baba amekuja akatuacha kwa Mount Nebo kama Musa. Kisha mwingine anakuja na wengine wanatuambia lazima turudi nyuma. Kufika Mount Nebo kuona Canaan ilituchukua how many years? 40 years. Wewe unataka turudi Singapore yenye iko nyuma, tuchukue another 8 years ndio tena turudi Canaan. Itawezekana? Itawezekana? Jambo la mwisho, there is nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. It is Joshua's time. It is your time to choose the weakest Joshua or the strongest Joshua. It is your time to choose a Joshua older than Moses, or a Joshua who is Moses' age mate, or a Joshua younger than Moses. It is your time. Wewe mama, kila siku unaamka asubuhi, unaenda kuuza mboga yako ili upate karo ya shule. Unarudi kwa nyumba hauna pesa. Kijana wetu anaendesha bodaboda ili apate pesa ili alipe kodi ya nyumba. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Baba yetu anaamka asubuhi anaenda jua kali ili apate pesa, ili apate pesa ya kulipa matibabu. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Kisha mama na mtoto wanaangalia baba, wako na maswali lakini baba hana jibu. Wanajiangalia kwa nyumba. Mtoto hawezi enda shule, mama hawezi pika chakula, na baba mwenyewe ame lose hope. Kisha tunaambiwa ati tunaenda Singapore. Hauwezi enda Singapore ukiwa na njaa. Hauwezi enda Singapore kama huna karo ya shule. Hauwezi enda Singapore kama hakuna pesa ya matibabu. Wewe ukienda Singapore, sisi tuache Kenya, tubadilishe Kenya ili maisha wa Kenya iwe laini. La mwisho, hapa Nairobi, kwanza tunataka NDC iitwe, na kama hamwezi ita NDC, tuko hapa na katibu ambaye anasimamia mambo ya kuita NDC. Sisi wenyewe katiba, constitution ya ODM article 43 inasema hivi, inasema ya kwamba unaweza pata wale delegates only 1000 signatures, kisha tupatie secretary general, kisha aite NDC. Na tukishaita NDC, tunasema baada ya baba ni babu, baada ya baba ni babu, na tunasema ni babu kwa saa babu, babu kwa saa, na tunasema bila babu tabu, bila babu. Asanteni, mnipatie hii wimbo moja tu, mwambie Farao nimeokoka. Twende, twende.
Haya, la mwisho, asanteni sana. La mwisho, sisi tulikuja hapa kwa amani, lakini wametupangia watu watupige. Wabunge, mjumbe wa hapa anatuwekea watu watupige, na anataka apige watu wake ambao walisimama kwenye foleni kumpigia kura. Akichukua left, sisi tutachukua right. Naona kijana wetu hapa ametosha. Kijana Ugeto si ametosha toshi? Ametosha toshi? Na mimi hii Nairobi ni wazi sio wazi? Ukitoka hapa nje unaona sewage. Gavana analala bado mpaka saa hii ako ulevini analala. Ukitoka hapa nje unaona barabara mbovu. Gavana bado anafanya nini? Analala. Ukitoka hapa nje vijana hawana kazi na wamama hawana kazi. Gavana anafanya nini? Tuchukue Nairobi tusichukue? Tumemaliza.
Asante sana. Sasa tumebakisha viongozi wawili peke yake, na kwa heshima ya Mheshimiwa Osotsi ambaye ni deputy party leader, yeye ameomba azungumze kwanza, alafu tutamuita governor. Na kabla hawajakuja, ningeomba Reverend uje uchukue hii sadaka spesheli ambaye hawa ndugu zako wamekuchangia kwa ajili ya shughuli yako. Tumeweka sisi sote pamoja hapa kwa ajili ya shughuli, lakini Wednesday utachukua 1 million kwa Sifuna na 300,000 kutoka kwa Mheshimiwa Caleb Amisi. Asante sana. Haya, kwa heshima kubwa nataka nimkaribishe naibu wa baba Raila Amolo Odinga ambaye pia ni seneta wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Asante, karibu.
Haya, haya, watu wangu wa mjambo, Mirembe, ekandore kumkono kwa Nyasaye, Mirembe. Haya, mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wa kaunti ya Vihiga. Na jana nilikuwa kule Vihiga, nikawaambia leo nakuja hapa kwa kanisa. Wakaniambia ukifika Kawangware salamia watu wetu wa Kawangware. Umepokea salamu? Sasa Pastor Reverend, umetusomea neno la Mungu mzuri sana. Ametuambia leo theme, amesema be strong in the storm. Yaani kuwa strong in the storm. Sisi tumekuja hapa mtuombee. Kwanza tulipoteza baba wetu Raila Amolo Odinga, bado tunalia. Namba mbili, baada ya kupoteza baba, iko watu wameingia ndani ya chama ya ODM wanataka kufuruga chama ya mzee Raila Amolo Odinga. Lakini sisi tumejitokeza, tumesema hatutakubali chama ya mzee Raila Amolo Odinga ifurugwe. Kwa hivyo Reverend, sisi tunataka maombi kwamba sasa tumeanza safari.
Na jambo ambalo anataka kufanya, kabla hajaendelea mbele, alikuwa anakuja kwa Wakenya. Si mlikuwa mnamuona hapa? Sasa sisi tumesema hatutavumilia tena. Tumetoka majeshi ya baba kuzuia wale ambao wanataka kufuruga chama cha ODM. Chama cha ODM ni chama cha wananchi, ni chama ambayo haijajua ufisadi. Sasa hivi pesa inabebwa kwa magunia, ile pesa ambayo ushuru iliongezwa, ile pesa ambayo imeibwa ya SHA, ile pesa ya housing tax wameweka kwa magunia, wanapatia viongozi fulani wa chama cha ODM wakuje wavuruge, waanze kusema mambo ya two term hapo ndani. Kwa hivyo Wakristo wale mlikuwa mnapenda Baba Raila Amolo Odinga, tusimame na hawa viongozi tuwaombee, tuseme shetani asi, shetani asi. Sasa kwa jamii yetu ya Waluhya, kwa sababu nakumanya mbeano nyingi sana, si ndio? Mimi ni kijana yenu ya Vihiga County, na tulikuwa na mkutano pale Kakamega. Baba mwenyewe alikuwa pale Golf Hotel, mkutano wa chama cha ODM. Hawa ambao wanajaribu kutufukuza, kugandamiza ODM, walikuja pale wanasema kwamba huyu ndugu yetu ati afukuzwe kwa chama, ati anyang'anywe kiti ya Secretary General. Mimi nikasimama pale nikasema, mkifukuza Sifuna hata mimi naenda. Na baba mwenyewe alikuwa pale, na sababu ya kutaka kufukuza Sifuna ni kwa sababu anasema Sifuna anaongea maneno, lakini nataka kuambia, kwa sababu mimi najua yale maneno yote Sifuna aliongea kabla baba akufe, na yenye anaongea saa hizi ni maneno alikuwa anatumwa na baba. Kwa hivyo mimi kama deputy party leader, hakuna makosa ambayo Sifuna amefanya, na kama ndugu yangu mimi nitasimama na yeye. Jamii yetu ya Waluhya, mimi nataka kuambia, kama mlikuwa mnalia Masinde Muliro, kama mlikuwa mnalia Wamalwa, hao wamerudi kupitia kwa Sifuna. Na msimame imara na sisi, mtu asiwatishe vile mzee Ndola amesema. Sisi chama cha ODM ni chama kubwa. Nani alisema hatuwezi tukatoa rais? Hata baba mwenyewe aliuliza hiyo swali, aliuliza, who told you? Who told you? We are capable of producing a presidential candidate. One of these leaders here will be our candidate in 2027. Mutasimama na sisi? Hebu nione kwa mkono. Haya, nataka muniimbie wimbo, sijui kuimba sana, lakini nataka muimbie wimbo ambao nasema ubwami burisanga wimika, ubwami burisanga wimika.
Haya, sasa kutukamilishia speeches zetu, tunataka amekaribishwa kwa wimbo mzuri sana, Senior Counsel, Gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Hope Aggrey Orengo.
Asante sana. God is good and all the time. Kwa Reverend wetu, Deputy Party Leader na Secretary General Edwin Sifuna, mimi nina machache sana ya kusema, niseme ama sisiseme? Jambo la kwanza, mimi kasisi na kuomba kutokea leo unisajili kama mwana kanisa, na nitakuja hapa. Jambo langu la pili, nashukuru sana Super Senator, Super Secretary General Edwin Sifuna. Nataka niwahakikishie ya kwamba mtu akithubutu kumtoa Sifuna katika ODM Secretary General, yeye ndiye itakuwa mwisho wa ODM. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Unajua, bado tunalia, bado tunalia sana. Baba alizikwa mwaka jana, mwaka jana, na nataka niseme kwamba lazima tupatie heshima familia ya Raila Amolo Odinga. Mama Ida Odinga amepitia mengi sana, ameishi miaka 10 kama Raila Odinga yuko gerezani, na hawa watoto wake wakina Winnie wamepata mateso makubwa sana. Kwa hivyo mi naomba tumuombee Raila Amolo Odinga pamoja na familia yake, na hatutaki watu wachezee familia ya Raila Amolo Odinga, hatutaki. Mimi nina machache. Mtu akitaka kujua ni nini Raila Amolo Odinga alisema, sikia sauti yake, angalia maandishi yake ameweka sahihi, na haya ambayo ameweka sahihi, Sifuna alikuwa pale wakitunga haya maneno na akaweka sahihi pamoja na Rais Ruto. Kitu cha kwanza ambapo Raila alisema katika haya maandishi ni lazima tuangalie Mambo ya cost of living, hali ya maisha. Anasema kabla ya kufanya chochote, viongozi, tuangalie hali ya maisha ya wananchi. Iko kwa maandishi ya Raila Amolo Odinga. Sijui kama hali ya maisha yenu ni mzuri. Hali ya maisha yenu ni mzuri? Wengine wanasema tuko kwa serikali. Yule yuko kwa serikali nani hapa? Niinue mkono juu nione. Hebu inua mkono kama uko kwa serikali. Sisi tuko kwa hali duni ya matatizo. Raila akasema, na hapa nikaweka kidole, akasema hii memorandum si ya kuweka formation ya political coalition. Amesema hapa, anasema hapa hakuna mambo ya coalition. Raila alikuwa anasema lazima hizi zitimizwe kwanza ndio tuanze mambo ya coalition. Na haya maneno ni mazito sana na siwezi kuzisoma zote. Alisema watu kushika wakiholela holela na wengine ambao waliuliwa, lazima haki itimizwe na walipe compensation. Akasema hali ya vijana Gen Z, mko hapa. Raila hakusahau mambo ya Gen Z na hali ya akina mama ameweka katika hii mkataba ambao najua mkono wa SG Sifuna ilikuwepo hapa. Kwa hivyo msidanganywe. Raila hakusema mambo ya coalition, alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza, ndio akiridhika anaweza kusema ya kwamba sasa tunaweza kufanya nao wenzetu kazi. Na alisema haya maneno lazima zitimizwe kabla ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu. Sasa hatuwezi kwenda kwa mkataba na chama chochote haswa UDA bila haya maneno yote kutimizwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na baba mahali anapolala alisema ya kwamba lazima tufungue saba. Saba. Alitaka, amekubali, Uhuru ameongoza, amekubali, Ruto ameongoza, lakini mahali baba yuko, he knows that he won the elections in 2017 and 2022. Kama Ruto ni rafiki ya Raila ya dhati, afungue hiyo saba tuone kama yeye ndiye alishinda ama baba ndiye alishinda. Wangapi wamekubali tufungue saba nione? Haya iko kwa maandishi hapa. Hapa iko kwa maandishi. Bila kufanya majadiliano na Kasongo, lazima tujue alishinda ama aliiba kura. Lazima hiyo, kwa sababu ameweka sahihi hata yeye ya kwamba saba zifunguliwe. Mpaka sasa hawajafungua. Kwa hivyo I want to ask you good people, the priest, wewe leo, I like the sermon, standing the storm, standing the storm.
And me, I can give my own personal testimony that I have stood the storm. Ikiwa ni Kenyatta, ikiwa ni Moi, ikiwa ni Kenyatta, ikiwa ni Kasongo, I have stood the storm. Sasa sisi kama Wakenya, we must stand the storm. We must stand the storm. Na unajua, ukiwacha mtu amekuwa na mazoea, hata ile utu ambaye imebaki hawezi kukuonyesha. Juzi juzi nikasikia watu kutoka sehemu ambao nimetoka ni wapumbavu, ni wapumbavu. Kwani nyinyi ni wapumbavu kweli, ambao mnakuja kwa kanisa kila Jumapili? Tumerevuka, tumerevuka. ODM must not be sold. Nilisema hapo mbeleni, hawa watu wanauza chama. Ukienda siku hizi kwa mikutano ya ODM, ile opulence, wazungu wanasema opulence na conspicuous consumption, unaona machopa, unaona viongozi wakija na mambo ambayo ni ya kushangaza. Na chama hii ni chama cha wananchi, si kuonyesha wananchi vile tuko na mali. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ODM is the biggest party in the Republic of Kenya. It has always been the biggest party in the Republic of Kenya. Kila chama iko Kenya inatamani kufanya kazi na ODM. Lakini sisi kama ODM tunajua sisi ndio chama kikubwa in the Republic of Kenya. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kwa mazungumzo, mtu anakuja na presidential candidate na ODM haina presidential candidate. Haya itakuwa maajabu. Wangapi wamekubali ya kwamba ODM must have a presidential candidate? Na hiyo ni uamuzi ama azimio ya Kawangware isikike. Mimi nikimaliza, tuko na timu hapa hatari sana, na tutakwenda popote nchi hii. Mimi zamani nikiwa nienda kwa mkutano, hata kwa kanisa, lazima polisi wachape tear gas hapo hapo awali. Hatuwezi kutishika hata mtu akuje na nini. We will stand firm. Tutapigana mpaka wakati wa mwisho. We will not give up for the sake of the people of Kenya. Kwa hayo machache, naomba Sifuna ya kwamba on Wednesday tutachangisha hizo pesa zifike mahali ambapo itakuwa ni mzuri na kwa kanisa. Asante sana.
Asante sana Reverend Simiyu, kwa niaba ya viongozi wote ambao wamezungumza hapa, nataka niseme asanteni kwa kutuvumilia, asanteni kwa kutupa nafasi kuzungumza na nyinyi, asanteni kwa maombi yenu. Nataka sasa nirudishie kanisa kwa sala za mwisho, alafu mtatuelekeza jinsi ambavyo mnataka tuende. Asante sana, Mungu awabariki.
Hatujamaliza, ngojeni tumalize kwanza, kuna mazuri bado yaja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante kwa viongozi wetu. Mungu ni mwema, ndugu yangu Super Senator Sifuna. Wewe siwezi kukuuliza kuwa memba, wewe ni memba hapa, sababu ulikuwa memba wangu Makadara, unifuate ushiriki na mimi, mimi ni ndugu yako. Nilimpigia simu wakati dhoruba ilikuwa iko kali sana, na siku hiyo alikuwa amejibizana na walikuwa wamemlimbikizia mambo. Nikampigia simu nikamwambia, ndugu yangu Sifuna, ujue wewe uko na wenyewe na kile kinachonuka kinanukianga wenyewe. So ningeomba katika neema za Yesu,
Tengeneza wakati uje tukuombee kama wenye wewe, sababu uko na kwenu, na ng'ombe ikijeruhiwa malishoni hurudi zizini. Na ndio leo hii kwa neema za Mungu imewezekana ya kwamba aje zizini, na hajakuja peke yake, amekuja na marafiki ambao ni waheshimiwa, wengine ni marafiki zangu wa zamani. Mheshimiwa Seneta Wanyonga ni jirani yangu huko Kitale, ni jirani yangu huko Kitale. So alafu Mheshimiwa Caleb Amisi.